Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari.
Bwana Paula binti wa Kajala kupitia kipindi chao cha reality show ambacho wamekianzisha yeye pamoja na mama yake Kajala Masanja au Kajala Frida ameweza kufunguka mawili matatu ya ndani zaidi kuhusu maisha yao, lakini pia vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yao. Lakini kikubwa Paula alichosisitiza ni kwamba ndoa yake hivi karibuni inakuja, yani muda sio mrefu ndoa yake yeye na msanii wa music hapa nchini Tanzania Marioo wanaenda kufunga ndoa mwezi wa 7. Yani tukianza kuhesabu kuanzia sasa mwezi wa 5, basi mwezi unaokuja ni mwezi wa 6 na mwezi wa 7 Paula ameweza kushare clip fulani hivi ambayo alikuwa nadhani anajiandaa kuingia kwenye kipindi ambacho kinaruka kwenye TV ya Zamaradi Mketema, ambapo kuna kipindi chao ambacho kinaitwa reality show yeye pamoja na mama yake. Kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wameanzisha vipindi ambavyo vinaruka kwenye TV na wengine vipindi vyao vinakuwa vinaruka kwenye YouTube channel. Yani una YouTube channel ambazo zinakuwa zinarusha vipindi vyao ambavyo wanakuwa wanafanya vya reality show. Mfano mzuri ni kipindi cha Diamond Platnumz na familia yake. Kipindi fulani hivi tuliona alikuwa anafanya kipindi chake na Zari na pia familia yake Tiffah pamoja na Nillan. Umeona bana. Ukimwacha huyo pia Diamond kuna Wema Sepenga, Wema Sepetu ambaye pia ana kipindi chake reality show yake ambayo ilikuwa inahusu maisha yake, lakini baada ya hapo akawa anaalika wasanii hadi leo huwa tunaona anawaalika wasanii kibao kibao ambao wanaenda kwa ajili ya interviews na nini kuelezea maisha yao. Umeona bana. SJ Salama tunaweza kuona pia na kipindi chake tokea kipindi cha nyuma. Umeona bana, kiwa kinaitwa Mkasi, lakini baada ya kutoka kwenye ile media ambayo alikuwa anafanya nao kazi, akiwa anaruka na kipindi cha Mkasi, akaamua tena kuunda reality show yake nyingine kabisa. Lady Jaydee pia hivyo yuko hivyo, lakini leo naona kaacha. Lakini pia wasanii wengi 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 ambao walikuwa wanafanya reality show. So Kajala na mwanae Paula Kajala wamekuja na hiyo kipindi cha reality show. Umeona bana. So labda pia itafikia stage watazungumzia stories za maisha yao, yatakata mwisho wa siku wataamua wafanye pia interviews na wasanii wengine kwa wanaalika wasanii. Tumeona pia Haji Manara pia ameamua kutengeneza TV yake pia ambayo yeye sio kama reality ambayo atakuwa anazungumzia maisha yake au atakuwa anashuti mazingira na maisha yake kiujumla, anavyoamka, anafanyaje kama kina Kajala wanavyofanya. Kiukweli wanatisha kinoma noma. So turudi kwenye pointi ya Paula na Marioo kuoana ndani ya mwezi wa 7 kama Paula alivyosema. Sasa sijui ni kiki ili watu waendelee kufuatilia kipindi chao cha reality show ya kwao au vipi? Sababu ikumbuke juzi kati hapa tuliona mapicha picha kibao Paula akiwa anafunga ndoa, yani anafanya harusi na jamaa fulani hivi, ambapo tuliona kwenye hizo clip mama yake mzazi alikuwepo, wakina Hamisa Mobetto walikuwepo, Juma Lokole Mumbea wa Instagram pia alikuwepo, ambapo ila yule jamaa ambaye alikuwa anafunga ndoa na Paula hakuonekana sura vizuri, walikuwa wanamficha ficha. Baadaye wakaja wakasema kwamba wenyewe walikuwa wanashuti kipindi. Umeona bana. Mimi kama mimi sijaelewa kwamba hii pia ni kiki kama anavyodai kwa mwezi wa 7 au vipi. Mwezi wa 7 ni jirani, tukae mkao wa kula. Cha kufanya ni kutulia na Mega TV Online, yani uwe familia yetu na uwe karibu na sisi, sababu kila kitu, update zote za hapa town ambazo zinatokea kama hizi hapa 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 Mega TV Online ndo mara pake unakuwa unazinyaka mapema kabisa. Umeona bana. Unachotakiwa kifanya ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ambayo itaonekana kwa hapo mbele, kisha turn on, ili kila video ambayo tunakuwa tunaipandisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata au kuipokea. Umeona bana. Lakini vile vile usisite kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, TikTok na Facebook page Mega TV Online, unakuwa umetisha kinoma noma. Umeona bana. Nikutakia siku njema na tuko pamoja sana mtu wangu. Chao.
Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari.
Mega TV Online.